Israel imesema imefanikiwa kurusha satelaiti mpya ya kijasusi angani, hatua ambayo itaimarisha kwa kiwango kikubwa uwezo wake wa upelelezi katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa maafisa wa Israel, satelaiti hii inaweza kupiga picha hata vitu vidogo hadi ukubwa wa sentimita 50 mchana na usiku. Waziri wa Ulinzi wa Israel, Israel Katz, alisema uzinduzi wa satelaiti hiyo iliyopewa jina la Hezron 19 ni ujumbe wa moja kwa moja kwa maadui kwamba wanawaangalia kila hatua na katika hali zote. Bwana Katz alielezea urushaji huo kuwa ni mafanikio ya hali ya juu ambayo ni mataifa machache pekee duniani yanaweza kuyafikia. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Israel, satelaiti hiyo ilirushwa angani usiku wa Jumanne Septemba 2 kwa msaada wa roketi na kufika kwenye obiti ya dunia kwa mafanikio. Urushwaji wa satelaiti hii mpya unafuatia miezi miwili baada ya vita ya siku 12 kati ya Israel na Irani, ambapo Israel ilishambulia vituo vya kijeshi na vile vya nyuklia vya Irani pamoja na baadhi ya maeneo ya makazi vilivyoko zaidi ya umbali wa kilomita 1000. Irani ilijibu mapigo kwa kurusha makombora dhidi ya Israel. Mengi hayakufanikiwa, yakizuiwa na mifumo ya ulinzi wa anga, lakini baadhi pia yaliweza kupenya licha ya ulinzi wa zaidi ya mifumo 100. Urushwaji wa Hezron 19 ulifanyika kwa ushirikiano kati ya Wizara ya Ulinzi na kampuni ya mataifa ya masuala ya anga inayoitwa Israel Aerospace Industry EIA. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema nchi yake kwa sasa inashiriki vita vinavyoitwa Seven Fronts, na katika kipindi cha miezi 23 tangu kuanza kwa vita vya Gaza na Israel pia imefanya mashambulizi nchini Lebanon, Syria, Yemen na Iraq sambamba na vita vya 12 dhidi ya Iran. Satellite ya Hezron 19 inategemea teknolojia ya rada kwa ajili ya kupiga picha, jambo linaloipa uwezo wa kufanya kazi usiku na mchana bila kuathiriwa na hali ya hewa. Kwa mujibu wa Bwana Lewis, chombo hicho cha anga kinaweza kupiga picha za vitu vidogo zaidi ya sentimita 50. Israel ilijiunga rasmi na orodha ya mataifa yenye nguvu za anga mwaka 1988 baada ya kuzindua satelaiti yake ya kwanza iliyojulikana kama Horizon katika obiti ya dunia. Hii ni BMTV Tanzania. Endelea kutufuatilia hapa YouTube.